Baby, hapa tushafika. Ila sasa mazingira humu ndani wewe mwenyewe unayajua kuna watu wengi sana. Kuna watu wazuri na wabaya.
Akiwemo mke wako.
Mke wangu sio kati ya hao ambao mimi nahofia.
Sasa kwa nini umenileta hapa?
Kwa ina maana hujui kwa nini tumekuja huku?
Mimi nilijua tunaenda kwenye nyumba za wageni.
Sasa tunaendaje kulala kwenye nyumba za wageni wakati sisi ni wenyeji?
Sawa, tunachelewa. Maji ukishayavulia nguo sharti uyaoge.
Sasa hapa. Sikia, twende. Wachawi wengi huku.
Utulivu wa familia umepotea, yote sababu ya Tishi. Familia tumekosa utu, tunashindwa kusameana. Darasa kwetu nje turufu, hakuna cha maana.
Tishi umekuwa tishio.
Kwetu nyumbani
Tishi umekuwa tishio.
Familia tunafukuzana, kukimbizana, hatujui tunakwenda wapi. Tumrudie Mungu tu kwa imani,
Sasa baby, kwa mume wako mwambie unaenda wapi?
heshima.
Wewe umenileta hapa kuniuliza habari za mume wangu. Wewe kwani unanitaka mimi au unataka mume wangu?
Hamna. Ila nimeuliza tunataka kujua. Si unajua tena.
Wewe umenitaka mimi, mimi nimekuja hapa nalala hapa mpaka asubuhi. Alafu nimekumbuka kitu. Kwani mke wako hayupo? Maana hatujazoea kuja hapa, mara nyingi huwa tunaenda guest.
Hamna, yupo. Ila yupo kwenye nyumba kubwa kule. Amepoa kule.
Umemwaga unaenda wapi?
Yaani mara nyingi huwa hajali kabisa kuhusu mimi. Anachokijua yeye ni ukorofi tu, lakini kupenda huwa hajui kabisa. Sasa hapa baby, mimi ngoja niende nyumba kubwa kule. Nikaandae mazingira, nikawazuge nijue natoka vipi wasinitafute.
Basi baby, na wewe ukienda huko usichelewe bwana. Wahi kurudi. Mimi leo nataka niwahi kulala ili niwahi kuamka.
Sasa umekuja kulala, umekuja kunihudumia. Kausha. Hatupo guest, unaharibu. Mimi hapa nataka niende nikaseti, lakini sasa sijui nitatoboa au vipi, maana yule mwanamke yaani hata sijui naenda kumpanga panga vipi, maana sijamuandaa mapema.
Wewe ndio mwanaume wa kwanza kukosa uongo wa kumdanganyia mkeo.
Nifundishe basi.
Nikushauri.
Sema ngoja. Nitajua jinsi ya kufanya. Ngoja tu mimi niende basi.
Basi sawa, usichelewe.
Siwezi kuchelewa.
Utulivu wa familia umepotea, yote sababu ya Tishi. Familia tumekosa utu, tunashindwa kusameana. Darasa kwetu nje turufu, hakuna.
We. Nini hapo unachokifanya? Uone hata aibu mtoto wa kiume lo.
Sasa umeona nini naye unaongea nini? Umeona nini?
Nimeona niko hapo sijaona unachokifanya. Kuwa na haya mtoto wa kiume wewe.
Wewe nini una
Uone hata aibu. Haya baba, mchango wako wa chakula leo uko wapi?
mchango gani sasa? Kwani Tishi hajakupa hela?
Amenipa shilingi 2000 tu ya mtu mmoja.
Sasa wewe si mke wangu, yeye na mimi ni mwili mmoja. Sasa tunatoaje hela mara mbili sasa?
Mke wako we na yeye mwili mmoja. Basi sawa, akila yeye mnakuwa mmekula wote wawili, hamna shida.
Hiyo miusho unaleta. Sasa hiyo inawezekana vipi yani?
Nimejaribu kuishi kwenye maneno yako. Kama itawezekana, inaweza ikawa.
Ai, mimi nashindwa kuelewa. Unajua sister wewe ndugu yangu, lakini mbona roho mbaya sana wewe kwenye masuala ya vyakula?
Sawa, mimi sijakataa, ndio mimi dada yako, lakini kwenye hili hapana kwa kweli.
Haya poa, mimi sili basi. Kule ni nyinyi mzidi kunenembesha mishavu hiyo.
Ndio, utakula kwa harufu tu eh. Sio kwa ndo unisukume kisa kukwambia ukweli. Kwenda ndio na naone kama utakula hapa. Liangalie kwanza. Ovyo tu. Yaani nakwambia ukila hapa labda sio mimi. Mwangalie kwanza. Yaani nakwambia leo ukila humu ndani leo sijui, subiria. Yaani unanisukuma mimi.
Vipi? Mbona umechelewa sana kurudi? Kulikoni?
Kuna msiba sehemu nilipitia hapo mara moja.
Msiba wa nani na wapi?
Maeneo ya mji mpya pale. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Joeli. Amefiwa na mwanae wa miezi 6.
Alikuwa anaumwa?
Ya, ni wiki sasa alikuwa hospitali.
Ay, pole yao. Fanya ukachukue maji ukaoge.
Hata hivyo mimi nitaondoka sasa hivi hapa. Nitaenda kulala msibani. Kwa hapa nitarudi kesho asubuhi.
Kulala msibani?
Ndiyo mke wangu.
Wewe. Sawa, lakini sio mbaya. Itakuwa vizuri tukiongozana kwa sababu si rafiki yako, ina maana ni rafiki yetu. Ngoja na mimi nijiandae ili tuende wote. Lakini mimi nitawahi kurudi, nitakuacha mimi nitawahi kurudi huko. Sawa?
Hapana bwana mke wangu, wewe pumzika tu. Mimi mwanaume nikiwa pale peke yangu natosha kuhakikisha familia nzima.
Kwa nini sasa?
Mimi ndo mwanaume kwenye kaya. Na kwamba uniruhusu tu mimi niende mke wangu. Wewe pumzika tu.
Haya, mtoka. Ondoka.
Sawa, naenda mke wangu. Ile koti yangu ilikuwa.
Una wazimu nini? Koti la kwako wewe uniulize mimi? Nitakuvuruga sasa hivi. Si unanijua kichwa changu kilivyojaa vumbi?
Sawa mama. Ngoja niende.
Tishi umekuwa tishio. Tishi
Kwetu nyumbani.
umekuwa tishio.
Utulivu wa familia umepotea, yote sababu ya Tishi. Familia tumekosa utu, tunashindwa kusameheana.
Umependeza
Naonekana karembo hapo.
sana sana. Je, mdogo wangu ni mzuri.
Dada kunipa kichwa mie.
Haki ya Mungu tena jamani. Eh, mdogo wangu, usiku huu na mashuka wapi?
Nimemtimua huko.
Kwa nini?
Si nimemkuta jikoni anahangaika na masufuria. Akata hajachangia hata shilingi 100. Mimi sitaki upuuzi bwana.
Hebu hapo hapo. Mbona asubuhi nimemwona mke wake akitoa hela?
Mke wake katoa shilingi 2000 tu ya peke yake. Na mwenyewe unajua dada utaratibu wa humu ndani ulivyo. Kila mtu anatoa hela yake au utaratibu umebadilika labda.
Sister, achana naye huyu mbuche na matatizo huyo.
Achana na mimi kitu gani? Kwani naongea uongo hapa? Umetoa hela wewe? Umetoa hela ya kula leo au sijakukuta jikoni pale? Acha unafiki kaka, sema ukweli tu. Si nimekukuta jikoni wewe.
Hebu mdogo wangu achana naye huyu. Ehe, wapi lakini mdogo wangu na hayo mashuka saizi usiku?
Mimi naenda kulala msibani sister.
Msibani? Msiba wa nani tena?
Kuna mshikaji wangu yuko maeneo ya mji mpya pale. Amefiwa na mtoto wake wa miezi 6 na tumemzika leo hii, kwa hiyo inabidi mimi leo nikalale pale.
Naona mdogo wangu umekuwa mpaka unaenda kulala msibani.
Yaani sisi unanichukulia mimi kila siku wewe ni mtoto mdogo yani. Mimi sipendi hayo mambo bwana. Ah.
Kwa mara ya kwanza umelala lini kwa mwaka huu msibani? Au umeenda lini msibani?
Sikumbuki ila naendaga.
Nikukumbushe. Mwaka jana kulikuwa kuna msiba hapa nyuma kwa majirani zetu hapo. Lakini ulilala ndani na ukutoka kabisa ukwenda msibani. Lakini mke wako alitoka.
Mimi sikumbuki sister. Alafu mbona mnaniandama sana?
We, wanakuandama wangapi? Mimi langu tushamalizana kuhusu swala la chakula. Hao mengine dili na dadako, msiniingize kabisa mimi huko. Haya nihusu.
Kaa kimya.
Ah, sio nikae kimya, unasemaje mimi nakuandama? Mimi nimekuandama saa ngapi mimi?
Hebu na wewe tulia bwana. Wewe unakuwa na heshima.
Malizaneni nyie kama nyie. Sasa unaniambiaje mimi nimemwandama? Nimemwandama saa ngapi?
Basi jaribu kuwa na heshima kidogo tu kwa kaka yako. Sikiza mdogo wangu, achana naye. Ila mdogo wangu, mimi naona umekuwa. Kwanza najivunia tu kwa hilo. Nakutakia msiba mwema. Pia nakutakia usiku mwema.
Poa sister, afu mpuzi jiangalie.
Nini?
Na wewe
Uniletea Big Bomb asubuhi eh?
hebu punguza ukali wa maneno mdogo wangu.
Wewe unamuendekeza sana. Tatizo unamuendekeza yule mtoto wa kiume, kumuendekeza tu.
Naomba maji na mimi hapo maana umejimilikisha.
Oh, Tishi. Tishi umekuwa tishio. Oh, Tishi.
Kwetu nyumbani,
Tishi umekuwa tishio.
Utulivu wa familia umepotea, yote sababu ya Tishi. Familia tumekosa utu, tunashindwa kusameana. Darasa kwetu nje turufu, hakuna cha maana.
Tishi. Tishi umekuwa tishio. Oh, Tishi.
Kwetu nyumbani,
Tishi umekuwa tishio.
Familia tunafukuzana, kukimbizana, hatujui tunakwenda wapi. Tumrudie Mungu tu kwa imani. Mdogo mkubwa kuna heshima, kudharauliana kama tuna laana.
Oh, Tishi. Tishi umekuwa tishio.